Mimi naitwa Mary Kaaya, nilikuwa mke wa Bariki. Mimi na Bariki hatukutengana kwa sababu tuligombana, bali tulitengana kwa sababu Bariki alitaka kubaki nyumbani kwa sababu ya kumwangalia mzee wake wakati baba alikuwa ni mgonjwa. Ilikuwa ni 2012.
Wakati akikuoa mlikuwa mnaishi hapa hapa nyumbani na
Hapana, tulikuwa kwenye nyumba ya kupanga, lakini nilikuwa namshauri Bariki kwamba tuhame kwenye mazingira haya kulingana na hali yake na familia yake. Lakini kutokana na kwamba baba alikuwa ni mgonjwa, Bariki hakutaka kuondoka kwenye mtaa huu. Na matokeo yake mimi nilihama nikidhani labda Bariki atanifuata, lakini Bariki aliniambia yuko tayari kuondoka hapa nyumbani kwa sababu ya baba ni mgonjwa. Baba alikuwa anampenda Bariki na alikuwa anatamani Bariki asome, kwa sababu nakumbuka kuna siku moja tulikutana na baba tukiwa mimi na Bariki. Baba alitaka kwamba Bariki aende chuo, sababu Bariki elimu yake ilikuwa imemaliza form 6 lakini alikuwa hajaenda chuo. Bariki akamwambia baba, sasa hivi nina mke, mke wangu ni huyu hapa na tuna mtoto wa kiume anaitwa Deo. Lakini baba akamwambia kwa sasa nataka uende kwanza chuo. Walikaa na baba wakaarrange vizuri kuhusiana na chuo, lakini baba aliporudi nyumbani, sijajua kama alishauriana na mama mkubwa, sijajua nini kilitokea, lakini baadaye Bariki aliniambia kwamba baba amemchenjia tena. Sasa sikujua nini kilitokea baada ya baba kuja nyumbani akaongea na mama mkubwa, na kuanzia hapo Bariki hakufanikiwa tena kwenda chuo. Mimi sikumkuta mama wa Bariki, lakini Bariki alinihadisia tu kwamba mama yake alishafariki, na aliniambia kwamba walizaliwa wakiwa wawili, na aliniambia ndugu yake pia alishafariki. Kwa muda ambao nimeishi na Bariki na nikamfahamu, Bariki alikuwa ni mtu mzuri, na hata kwenye maisha yetu Bariki hakuwa mkorofi. Hata wakati mwingine alikuwa anatumia kinywaji, lakini alikuwa akija nyumbani ni mtu ambaye haongei kabisa. Na Bariki pia naweza nikasema labda mpaka sasa maisha nilionayo mimi anaweza kama amechangia Bariki pia kwa asilimia kubwa. Kwa sababu baada ya kutengana na Bariki nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo, na Bariki alikuwa akinitembelea kwenye kazi yangu. Alichokuwa akiniambia, alikuwa ananiambia kwamba hii biashara yako ndogo inaweza kukutoa siku moja ukaacha kuitwa mpangaji na ukaitwa mama mwenye nyumba. Akaniambia kikubwa iheshimu shilingi. Kweli nilizingatia maneno ya Bariki, yalinisaidia. Na pia nakumbuka tarehe 18 mwezi wa 12 nilikuja kumuona Bariki. Baada ya kukutana na Mama Zawadi, akaniambia Bariki ni mgonjwa. Wakati mwingi Bariki alikuwa hataki kuniambia kama ni mgonjwa. Hata wakati tulikuwa tunaishi pamoja alikuwa akiwa anaumwa haniambii. Aliponiambia kwamba Bariki ni mgonjwa, sikuja kumuona, lakini nikakutana naye tena kwa mara ya pili. Akaniambia naomba tu uende ukamuone Bariki kwa sababu yangu, kwa sababu Bariki ni mgonjwa. Nikaenda nyumbani nikamwambia mtoto kwamba baba ni mgonjwa, twende tukamsalimie. Tulikuja hapa tarehe 18, nilimpigia Bariki simu nikamuuliza kwa sasa upo wapi? Akaniambia mimi kwa sasa naishi hapa nyumbani. Kwa hiyo nilipokuja moja kwa moja nilinyokea bomani nikijua kwamba Bariki yupo nyumbani. Nilipofika nilimkuta mama mkubwa. Nikamsalimia, Nikamwambia nimekuja kumuona Bariki. Mama akaniuliza kwani Bariki anakaa hapa? Nikamwambia sijui, lakini nimesikia kwamba ni mgonjwa, nimeona nije nimsalimie. Alikuwa na kijana wake ambaye ni msaidizi. Yule kijana akaniambia Bariki anakaa kwenye ile nyumba pale juu. Nikaja paka hapa, Bariki hakuwepo. Nikampigia simu, Bariki akaniambia nipo na mchungaji hapa juu, alikuwa ananifanyia maombi. Nikamwambia basi niko hapa nyumbani. Akaniambia nisubiri hapo nakuja sasa hivi. Kweli tulisimama hapa nje muda sio mrefu, Bariki alikuja. Bariki alivyoniona kweli alifurahi, alimfurahia mtoto wake. Ndo kwa babu yako, lakini hapa ndo nyumbani, hapa ndo naishi. Hakutukaribisha ndani, lakini tulisimama hapa nje tukaongea kwa muda mrefu. Bariki alitusindikiza akatupeleka mpaka barabara ya pili pale Mombasa. Tuliongea mengi, lakini nilivyotoka pale nilikuwa naenda kwenye msiba mwingine kule kwa Morombo. Mama mdogo anayeishi Sakina alinipigia simu akaniambia umemwona Bariki? Nikamwambia ndio, leo nimetoka kumsalimia. Kipindi cha nyuma kama sio miaka mitatu minne imepita, baba aliwahi kunitafuta kwa kupitia mama mdogo anaishi Sakina. Baba akamwambia mama kwamba aniunganishe naye tuongee. Tuliongea na baba kwa video call. Baba alitaka anirudishe kwa Bariki tuishi pamoja. Na akamwambia mama mdogo kwamba amfuatilie mtoto ili mtoto apate elimu bora. Baada ya pale sikujua nini kilitokea, lakini sikuona mtu yote alimfuatilia mtoto, wala hamna mtu yote nilimuona akinifuatilia. Basi nilimuuliza Bariki. Bariki akaniambia kama mimi wamenitelekeza, hawawezi pia kumkumbatia mtoto wangu. Kwa hiyo endelea kupambana na mtoto. Wakati huo mtoto alikuwa kwa darasa la 6. Endelea kupambana naye, na Bariki alikuwa akipata hela yake kweli ananiletea. Hata kama ni ndogo lakini alikuwa anaileta. Nikamwambia Bariki, toka huko nyumbani uje tuishi huku. Sasa maana yale maneno ulioniambia pia ameshatimia, sasa hivi si tena mpangaji.
Kwa unamwambia aje uishi naye.
Ndio. Bariki akaniambia siwezi kuondoka hapa nyumbani. Mimi nitakuwa mtoto aina gani kama baba yangu atapatwa na chochote, mimi nipewe tu taarifa kama mtu wa nje. Nitakaa hapa nyumbani niendelee kujua hali ya baba yangu. Nikamwambia sasa baba hayupo, yuko Nairobi. Akaniambia sawa, lakini taarifa yoyote ya baba itakayokuja itanikuta hapa nyumbani. Basi nilikaa baadaye, nilikaa muda mrefu tu, nikamwambia Bariki, sasa haya maisha ya kuishi mwenyewe, mimi basi nitaolewa na mtu mwingine. Akaniambia kama utataka kuolewa olewa tu, lakini mimi sitaoa mwanamke mwingine. Na hata juzi nilivyokuja, kila mtu aliyekutana na mimi alikuwa anamtambulisha kwamba ndo mke wangu. Bariki mara ya mwisho wa mdogo alivyoniulizia masuala ya kuja kumuona Bariki, aliniambia Bariki amekuwa mtu ajabu kwa sababu tunamsaidia lakini anasema kwamba hasaidiwi. Akaniambia alikuwa anaishi Alikuja kuishi huku Sakina, lakini baadaye ameondoka karudi huko chini nyumbani. Mimi nikamuuliza, nilipomaliza tu kuongea na mama mdogo nikamuuliza Bariki, nikamwambia kwani mama mdogo anasema 1 2 3? Akaniambia hawa hawajaachaga kunichafua tokea mwanzo kwa mpaka sasa hivi kitu kinachoendelea. Akaniambia hamna mtu anayesaidikaga anakataa msaada. Wangekuwa wananisaidia mimi nisingeacha msaada ije nikakae huku. Na cha mwisho kabisa alichoniambia, aliniambia hata kama sitakuwepo leo, lakini mtoto wangu naomba usimkabidhi kwa mtu yoyote, labda kama baba yangu atatoka Nairobi. Akaniambia ukimwona baba yangu amekuja kumfuata Deo, mpe mtoto wangu, lakini mtu mwingine hapana. Maana kitu nilichofanyiwa mimi ndicho kitakachofanyika kwa mtoto wangu. Basi hakuna maagizo mengine alioniachia.
Ni kitu gani ambacho alifanyiwa?
Kiundani sana kwenye hii familia siwezi kujua, lakini mimi ninachojua tu Bariki alitengwa. Na kwa kipindi chote mimi alinihadisia, akaniambia hapa ndipo kwao na hapa ni kwa mama yake na baba yake. Lakini aliniambia kwamba ndugu waliopo baada ya mama yake kuondoka duniani hawampendi, hawamtaki. Lakini sio kwamba baba alikuwa hampendi. Baba alikuwa anampenda sana Bariki, lakini ilikuwa kila wanachokuwa wakipanga na Bariki kikifika kwa mama mkubwa tu basi kinaharibika na kiendelee tena. Kwa hiyo hayo ndo maisha ya Bariki aliyoishi. Na wakati mwingine alikuwa analia anasema nimemkumbuka mamangu Adela. Lakini sasa alipolazwa mimi sikupata taarifa yoyote. Wala nafikiri mara ya mwisho kuongea na Bariki ilikuwa ni mwaka mpya. Alinipigia simu akanitakia tu heri ya mwaka mpya. Tukaongea tu, akaniambia hali yangu bado inaendelea haiko sawa. Mimi nikamwambia Bariki utapona tu. Nilikuwa tu namtia moyo kwamba utapona kwa sababu
Aliwahi kukuambia anasumbuliwa na ugonjwa?
nilipokuja hapa aliniambia kwamba ametoka hospitalini kufanyiwa vipimo, na akaniambia kwamba kile kipimo majibu yalikuwa bado hayajatoka. Na mpaka mara ya mwisho naongea naye nikamuuliza kuhusu vipimo, aliniambia majibu bado hayajatoka. Kwa hiyo mpaka mara ya mwisho mimi Bariki hakuwahi kuniambia anaumwa nini.
Kwa tangu Bariki mamake afariki hakuwahi kuwa na furaha.
Kwa kweli kuna wakati alikuwa na furaha, alikuwa akija nyumbani ananitaga Adela. Nikamuuliza kwa nini unaniita Adela? Akaniambia mwanamke ambaye anathamini uwepo wangu kama familia yangu ni wewe. Kwa hiyo naomba tu nikuite Adela. Bariki hakustahili kile anachofanyiwa. Hakustahili kabisa. Kwa Bariki nimejifunza vitu vingi sana. Yaani nimejifunza vitu vingi. Kwamba tajiri sio yule anayeonekana na mali yake. Lakini kuishi na watu vizuri, huo ndio utajiri. Na kuwa na upendo na watu.
Na ndicho alichokifanya.
Hicho ndicho alichokifanya Bariki. Mimi kwanza wananchi wa kata hii, kwanza nawapa pole kwa kumpoteza Bariki. Kwa sababu Bariki alikuwa yuko tayari aache kuwepo nyumbani kwa sababu ya kumhudumia mtu aliyeko nje. Wakati mwingine Hata kama ni usiku. Alikuwa ananiambia siwezi kukaa hapa ndani wakati kuna mtu ananihitaji. Acha kwanza nimshughulikie huyu mtu. Nikimaliza mimi nitarudi nyumbani. Alikuwa anajitoa kwa kila mtu. Bariki aliwahi kuniambia kwamba hapa tulipo ni sehemu ya mama yake na baba yake, wazazi wake kiujumla. Na mpaka Bariki anakataa kuondoka hapa bomani, alisema kwamba yeye hata akifa anataka awepo hapa bomani ili hata mtoto wake wakati mwingine atakapotaka kuona kaburi la baba yake basi atalikuta hapa bomani. Hata kama baadaye atakuwa na wajukuu wakitaka kuona kaburi la baba yao walikuta hapa bomani. Hayo ndo maneno aliwahi kuniambia wakati ambapo alikataa kuhama hapa bomani. Ni kinyume na maneno yake, lakini kwa sababu boma ndo ameamua. Kwenye hili boma mtu ambaye ananifahamu ni baba. Angekuwepo baba ningeweza kumwambia maneno Bariki aliyoniambia. Lakini hakuna mtu mwingine ambaye naweza kumwambia maneno ya Bariki akanisikiliza. Hata kipindi cha nyuma wakati baba anataka kuongea na mimi, sikufanikiwa kupewa namba yake ili kwamba niwasiliane naye moja kwa moja. Ila nilikuwa nawasiliana naye kupitia mama mdogo. Na mara ya mwisho baba aliniambia kwamba atakuja. Ilikuwa ni mwezi wa pili, akaniambia kwamba mwezi wa 4 atakuja. Lakini sikuwahi kupata taarifa kama baba amekuja. Nafikiri nikimuona nitakuwa na cha kumwambia, kwa sababu kitendo Bariki alichofanyiwa kiukweli ni cha kikatili. Sababu hata angekuwa ni mbwa kwenye hili boma amekufa, lazima angezikwa kwenye hili shamba hapa. Lakini Bariki akiwa ni mtoto wa mzee Tarimo amefanyiwa vitu vya kinyama. Kiukweli mimi nawaahidi tu watu waliojitoa kwa ajili ya Bariki, nitajitahidi kwa nguvu zangu zote kumlea mtoto wake. Na labda kuna watu wengine wanaweza wakawaza kwamba naweza nikahitaji chochote kwenye hili boma, labda ndio maana wanakataa Bariki asizikwe hapa. Lakini ukweli mimi hakuna chochote nilichowahi kutamani kwenye hili boma, na sihitaji chochote kwenye hili boma. Ninachotaka tu nimpumzishe Bariki basi. Mama mkubwa kuja kuishi hapa kwa kweli sijui, kwa sababu Bariki wakati mwingi alikuwa hapendi sana kuzungumzia masuala ya hii familia. Sababu kila nilikuwa nikimuuliza inakuwa ni kama vile ni mtu anatoneshwa kidonda. Kwa hiyo alikuwa mara nyingi hapendi sana kuzungumzia masuala ya hii familia. Ila labda kilikuwa kikimuumiza sana kitu ndo ananiambia, ili tu labda kupunguza uchungu hivyo. Watoto kwa mama mkubwa sijui, ila Bariki kwa mama yake ndo aliniambia kwamba walizaliwa wawili. Ndio. Huyu mama mdogo nimekuja kumfahamu baada ya kuwa naishi na Bariki pamoja na huyu mama mkubwa. Kwa hao ndo ninawafahamu. Katoliki. Ndio.
Na level yake ya elimu, kwa sababu naambia pia alikuwa ni mtu msomi kidogo.
Bariki alikuwa ameishia form 6. Ndio.
Uliwahi kumshuhudia Bariki akigombana?
Hapana. Sijawahi kumshuhudia akigombana. Yaani labda kuna siku moja tu kuna mtu alimkorofisha. Hiyo siku ndo naikumbuka. Na aliyemkorofisha tu labda ni mtu ambaye na yeye alikuwa amekunywa kinywaji chake kikamchanganya. Lakini ndo siku ambayo najua kwamba Bariki alikorofishwa na hakugombana. Matokeo yake aliondoka alipokuwa akaja nyumbani. Alinielezea tu akaniambia fulani amenikwaza. Lakini Sijawahi kumshuhudia akigombana, na hata wakati mwingine nyumbani alikuwa akija amekunywa, labda mimi ndo nilikuwa nagombana naye, lakini Bariki alikuwa sana sana alikuwa ananiambia tu acha wivu, maana mpo wawili, wewe ni mke wangu mkubwa na kaka kinywaji ni mke wangu mdogo, basi. Lakini hajawahi kugombana kabisa. Na baba alikuwa ni baba mzuri kwa sababu baba nilimfahamu muda mrefu kabla sijawa na mahusiano na Bariki, maana baba wa Bariki alifanikiwa kuwa rafiki wa babangu kwa kipindi fulani. Hapo ndo nilimfahamu baba. Hakuwa baba mbaya, wala sio baba anayemchukia mtoto wake. Mtoto wa kambo mimi simfahamu, ila mtoto ambaye ana baba yake sidhani kama ni mtoto wa kambo. Na angekuwa ni mtoto ambaye hafahamiki kwenye familia tokea mwanzo, akawa amejitokeza tu, labda wangeweza kuzungumzia kwamba ni mtoto wa kambo. Aidha labda angekuwa ni baba ndo amefariki alafu Bariki akajitokeza, angesema ni mtoto wa kambo. Lakini Bariki ni mtoto anayefahamika nyumbani tokea akiwa mdogo, kwa maelezo alionipa. Tokea anaishi na marehemu mama yake na baba, na alinihadisia kwa hadithi alionipa kwamba ilikuwa ni familia yenye furaha na upendo wakati mama akiwa yupo hai. Aliwahi kunisimulia kwamba mama mkubwa hamtaki, na aliniambia kwamba huu hapa haukuwa mji wa mama mkubwa, kwa maelezo Bariki alionipa, lakini ulikuwa ni mji wa mama yake. Lakini baada ya mama mkubwa kuja, basi hataki Bariki awepo kwenye huu mji.